Magazeti Habari Leo ndio naanza nalo ukurasa wa mbele. Kubwa serikali ya kiri pengo la Sitta kutozibika. Viongozi wa dini wataka uchamungu kutumikia wananchi, washauri kufuata msimamo wa Sitta kuhudumu bila ubaguzi. Bado ziko ndani na bunge la nusu ufisadi mpiga chapa mkuu na ule mfumo wa udaili vyuo vikuu waagizwa kukamilika. Ipo ya gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Mzalendo Sitta apumzishwa nyumbani nyumba ya milele, na JK asimikwa UDSM Mbeki atunukiwa. Haya ni ukurasa huu wa Mzalendo ukurasa wa mbele. Na Jambo Leo, Trump wapewa gari lenye mabomu, waziri mkuu aongoza maziko ya Sitta Urambo. Na habari nyingine, madaktari wa moyo wafafanua kifo cha mtoto mwenye betri, na kamata kamata yaanza Marekani. Ni habari katika ukurasa huu Jambo Leo ukurasa wa mbele. Zanzibar Leo Jumapili ikisema mikopo elimu ya juu Zanzibar yatoka kizuizini, taasisi zinatakiwa kuwasomesha wafanyakazi wake. Ni kati ya habari zilizojiri hapa. Mfanyabiashara ampa ujauzito binti wa miaka 9, habari kutoka Arusha huko. Ni Zanzibar Leo Jumapili ukurasa wa mbele limekuja hivyo. Tanzania lenyewe linasema Kiama vigogo wanaotibiwa nje ya nchi, gharama za matibabu zimeandikwa hapa, ambapo kila mwaka serikali inatumia bilioni 25. Kigogo mmoja anyimwa dola zaidi ya 200,000. Ripoti ya CAG yataja deni la bilioni 28. Ipo hapa. Na Samuel Sitta ziko kitaifa huko Urambo, na Trump pasua kichwa ni rais mteule wa Marekani. Kurasa wa mbele Tanzania imezungumza hayo. Na Jumapili Majira ikisema Sitta zikwa, na mzee Msuya anasema JPM asilaumiwe, awashangaa wanaolalamika ugumu wa maisha. Ni waziri mkuu mstaafu mzee Msuya. Na madiwani kufanya vikao kwa malipo kiduchu. Habari zaidi ziko ndani Majira ya Jumapili ya leo. Sauti ya Watanzania Daima leo Jumapili nasema wakati mgumu kwa JPM, wabunge CCM wachoka waanza kumpinga, ni ndani ya bunge hilo. Ukata bungeni, ofisi za umma vya wakera hayo. Mwisho wa enzi ni hapa akionekana Sitta, habari picha ikionyesha maziko ya Sitta ziko Urambo, mwili wake ukiagwa kwa saa 7, Gwajima atua kwa chopa, simanzi vilio vya tawala. Habari zaidi Tanzania Daima ukurasa wa ndani. Na Sunday News lenyewe mbele likisema ofisi ya taifa Muhimbili yanunua dawa moja kwa moja kutoka viwandani na imeokoa milioni 800 baada ya ununuzi huo wa dawa moja kwa moja kutoka viwandani. Na mfumo wa takwimu umetakiwa kuungana baina ya nchi za Afrika katika kuleta taarifa zile zinazowiana za kitakwimu. Ipo hapa ukurasa wa mbele. Simanzi, majonzi ya tawala, mazishi ya Sitta, pia ukurasa huu wa mbele Sunday News likisema hayo, ambapo sasa tukigeuza magazeti haya nyuma huku leo kama kawaida Taifa Star mechi ya kirafiki ya kimataifa tukiwa kule Zimbabwe, uwanja wa Harare huko wa kimataifa, basi timu yetu ya taifa itapambana na timu ya taifa ya Zimbabwe katika mechi ya kirafiki. Ipo hapa. Na msimamo wa ligi pia wa Tanzania bara umewekwa hapa. Simba kwa tathmini wanaonekana wazuri kwa ulinzi wa goli lao. Yanga wazuri mbele katika mashambulizi. Wameonekana hapa, tathmini imeonekana msimamo wa ligi yetu wa Tanzania bara hapo ukurasa huu wa Sunday News, ambapo nikihamia Tanzania Daima upande wa michezo, Taifa Stars yaipania Zimbabwe, ipo hapa. Mgana saini miaka 3 Azam, hilo ni Tanzania Daima. Na Majira, Mgana ajifunga pingu miaka 3 Azam FC. Prima anasema ligi ngumu lakini tutanyakua taji, ni Majira hilo. Na Tanzania lenyewe michezo kisema Simba wachokoza tena Yanga, wamiaji mabingwa wa kombe la muungano ni tuboli. Rooney amuombea kazi Gareth Southgate, ipo hapo kurasa wa Mtanzania michezo za kimataifa. Zanzibar Leo lenyewe likisema Diamond ataka wasanii watumike kutangaza utalii, na Mourinho andaa dau la kumng'oa Ozil Arsenal. Ipo kurasa huo ya michezo Zanzibar Leo. Na Jambo Leo lenyewe likisema uhamiaji atetea ubingwa muungano, Okwi huyo tena Simba amesema Disemba ataingia huku Simba. England, Ufaransa, Ujerumani zashinda. Ni mchezo wa kimataifa huo, Jambo Leo kurasa michezo Jumapili hii, ambapo Mzalendo lenyewe Simba hakuna kulala. Rooney aisomesha England, Kinda la mtumia salamu Wenger, na Azam FC ya mnasa Mgana, Rock City kidedea Shai. Ni ukurasa wa michezo, ukurasa wa Mzalendo, ambapo Habari Leo Jumapili michezo ikisema Prime atoa siri Yanga wa maji mabingwa netball muungano. Ni hilo Habari Leo. Magazeti pendwa nikihamia huku ya michezo na burudani, Dimba lenyewe linasema Okwi anasema anakuja Simba Disemba, Chirwa atoboa siri ya mabao, na striker Zesco lamfuata Lwandamina.
Coutinho ajipige apigwa pini Liverpool, mrithi wa Agban Msimbazi atajwa. Bari kuu kurasa mbele dimba, ambapo nyuma huku wanaelewana. Kumbe Ozil hana shida na Mourinho na vigogo EPL pressure tupu vya waita wa Brazil wao. Ukurasa mbele na nyuma dimba hilo. Spoti leo, Okwi Kapombe wafumua usajili Simba. Mido Mzambia wakala wa Kipre watua Dar es Salaam. Mourinho akiingiwa kifua Man United, mambo ya kuzingatia kama haya penzi limevunjika, ukurasa huu wa michezo, ambapo nyuma huku Mourinho akiingiwa kifua Man United ndio habari kuu Spoti Leo, ambapo Starehe Spoti Starehe lenyewe likisema Mavugo nje, Chilwa ndani, Lwandami na mipango ya kufa mtu amalizana na Yanga, wachezaji wapewa chao, na ugumu Simba Yanga upo hapa. Trump wa michezo huyu hapa, Messi chozi la mtoka, kurasa huu wa mbele Spoti Starehe kwa ufupi tu, ambapo nyuma huku hafungi ni mashabiki wa Manchester United wanataka kuona makubwa kutoka Paul Pogba, lakini kuna moja wameambiwa huyu si mfungaji. England wapagawa ni baada ya ushindi wa mabao 3 dhidi ya timu mechi ya kirafiki na Scotland. Ipo hapa habari kurasa wa nyuma huku michezo Sport Starehe. Kwa ujumla wake mimi nimehitimisha asubuhi njema.